Ni siku 40 tangu tumpumzishe aliyekuwa dada yetu, kwa wengine mama, lakini aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM pamoja na Wasafi Media, Dida Shaibu. Na katika kumbukizi ya hizo siku 40 tayari tumeshafika nyumbani kwao kabisa, Dida, ambako kama unavyoona tulimpumzisha hapa, na tayari baadhi ya mastaa wameshaanza kuingia kwa ajili ya kumbukizi ya siku hizo 40. Unayemuona hapa na shiriki katika shughuli za kuandaa mazingira ni mwigizaji nguli kabisa na mkubwa nchini Tanzania, anaitwa Rose Ndauka. Rose Ndauka ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa waliofika nyumbani kwa kina Dida, na tazama ambavyo anashiriki katika shughuli za kibinadamu katika kuandaa mazingira na ni shughuli za kijamii kabisa. Rose Ndauka ni mtu ambaye of course ameonyesha utofauti sana kwenye mambo ya kijamii. Tazama ambavyo anahangaika na viti. Ingekuwa kwa mastaa wengine ambao tunafahamu wanatumia majina yao, isingekuwa rahisi kama hiki anachokifanya Rose Ndauka. Anasalimiana na baadhi ya watu hapa ambao kwa vyovyote ni sehemu ya familia na ni wafiwa hawa. Rose Ndauka anawajulia hali. Yes, ni Rose Ndauka huyu akisalimiana na baadhi ya wafiwa ambao wamefika hapa kwenye kumbukizi ya siku 40 tangu tumpumzishe Dida. Amekuwa ni sehemu ya watu ambao akirejesha furaha lakini pia na faraja. Tunafahamu njia ya kifo ni ya kila mmoja wetu, hakuna ambaye atakikwepa kifo. Huyu ni sehemu ya familia ya Dida wakifurahi na mwanadada Rose Ndauka ambaye kiukweli amekuwa na utofauti mkubwa sana, tofauti na ilivyo kwa mastaa wengi sana, lakini yeye amechagua kuwa faraja na furaha ya jamii. Ubiza alionao dhaifu, ni kama ni mwanafamilia kabisa. Yes, na ndio kitu ambacho tunashauriwa kukifanya. Endelea kuwa nasi Hatua TV. Sisi tumechagua kuwa sehemu ya watu watakao kuhabarisha, lakini pia kukujulisha kila hatua na kila kitakachokuwa kikiendelea hapa. Hii ni sehemu ya eneo ambalo limeandaliwa mahususi kwa ajili ya viongozi wa dini kwa maana ya mashehe, lakini pia na watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine watahusika katika kumbukizi hii ya siku 40 za Dida. Ni mapema kabisa na tumefika hapa mahususi kuhakikisha wewe mfuatiliaji wa Hatua TV, lakini pia na watu wengine wote ambao tulikuwa tukimfahamu Dida, basi mnapata kujulishwa ni nini kinachoendelea, ni nini kinachojili eneo hili. Kama nilivyokujuza awali, Dida alikuwa ni miongoni mwa kinadada wa kipekee sana, na ni miongoni mwa watu ambao haipingiki na wala haizuiliki kwamba alikuwa na upekee wake katika utangazaji. Hiyo inafahamika vyema kabisa na hakuna mwenye kupinga. Lakini sambamba na hilo, haya yote hayaondoi ukweli kwamba Mwenyezi Mungu huwa anachagua ama anateua wapendwa wake na kuwaita muda wowote anaoamua. Hii ni njia ambayo wataingilia watu mbalimbali watakaokuwa wanafika hapa kwa lengo la kumbukizi ya 40 ya dada yetu Dida Shaibu, na huku ni sehemu ambako imeandaliwa mahususi kabisa ambako watakaa waombolezaji kwa maana ya wanawake, lakini kwa mujibu wa maelezo ya familia tuliyopewa ni kwamba kwa namna moja ama nyingine wote tunaruhusiwa kufika mahali hapa, lakini pia ni jambo jema kushiriki katika kumbukizi ya siku 40 tangu kuondokewa kwa Dida. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho wengi walikizungumza ama wengi walikitarajia ni kusikia neno la aliyekuwa bosi wake Diamond Platnumz. Sasa je, ni miongoni mwa watu ambao watashiriki ama watafika hapa? Yote hayo nitakujulisha hapa hapa na nitahakikisha na kufahamisha pasi kuwa na shaka lolote. Alichokizungumza Diamond Platnumz alisema ni rahisi kuzungumza kama msiba haujakulenga wewe, lakini kama msiba umefika kwenye familia yako inakuwa ni gumu sana. Umeona eh? Ni issue ambayo kiuhalisia iligusa watu wengi sana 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 sana, akiwemo yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Kama nilivyokueleza, hapa ni nyumbani kwa kina Dida, marehemu Dida, na hapa ni nyumbani kabisa kwa mama yake, na ndipo ambapo kama utakuwa na kumbukumbu nzuri tulikutana katika siku ambayo tulikuwa tukimpumzisha, na hawa ni sehemu ya familia. Hapa ni nyumbani kabisa kwa kina Dida. Wengi wameshafika tayari na ni sehemu kwa kweli ya kumbukizi. Of course 40 ni majonzi na ni huzuni kwa sababu hayupo tena dada yetu Dida Shaibu, lakini tunaamini anaishi milele. Kikubwa ni kuendelea kuombeana, na moja kati ya kitu kikubwa ambacho hata mashehe walikisisitiza ni kuendelea kuombeana mema, na ukiangalia nyuso zilivyo leo si za huzuni kama ilivyokuwa kipindi kile tunakuja kumpumzisha, kwa sababu mwisho wa siku sasa hivi imebaki kuwa ni historia, na historia lazima iandikwe kwa namna yoyote ile. Historia lazima iandikwe kwa namna yoyote, haijalishi itakuwa ni kwa mazingira ya maumivu kiasi gani, lakini bado lazima historia iandikwe. Kama nilivyokuonyesha, hapa ni nyumbani na Hatua TV, sisi tutahakikisha kukujulisha kila kitakachojili. Lengo la kufika hapa ni kuwaonyesha ama kuwaeleza Watanzania na wadau wetu wote kwamba Dida Shaibu yawezekana hayupo tena duniani kwa sasa, lakini kazi zake bado zinaishi na watu bado wanatambua mchango wake. Wasafi Media, lakini pia naamini hawajaweza kupata mbadala mpaka sasa. Naam, huyo ni Rose Ndauka kama nilivyokueleza awali, amekuwa sehemu kabisa ya familia, yani anafanya mambo ambayo kama familia wanatakiwa kuyafanya na anashiriki kama sehemu ya familia kabisa. Endelea kutukumbatia, endelea kuwa karibu na Hatua TV kwa sababu yote yanayoendelea hapa tahakikisha unayafahamu na kujulisha moja kwa moja. Kiukweli Dida tunafahamu aliacha mtoto ambaye wengi yawezekana ndo wanatarajia sana kuona anaendeleaje na atakuwa katika hali gani. Niseme tu ashukuriwe Mungu kwa sababu bado hali yake ni njema na tumefanikiwa kumuona, na huyu anayefika hapa ni mtangazaji wa Wasafi ambaye yupo katika kipindi cha Joto la Asubuhi. Ni dada ambaye kiukweli yeye mwenyewe amekuwa ni sehemu ya familia ya Wasafi, na ni ngumu kwa kweli kwa upande wao kwa sababu huu ni msiba wao ambao unawagusa moja kwa moja. Ashukuriwe Mungu kwa sababu wameamua kushiriki na kuwa sehemu ya kumsindikiza ndugu yao kabisa. Naam, Hatua TV bado tunaendelea kuwa sehemu ya hiki kinachoendelea hapa, na tutahakikisha kukujulisha kila kitakachojili.